Hautafanyika uchaguzi. Then tell me utahakikisha hautafanyika uchaguzi kwa njia gani? Tell me hiyo njia, lakini sio kwa maneno peke yake kwamba okay, tutajitoa na CCM watafanya uhuni, watanunua ma scavenger fulani fulani, waambie njoo tugombee, tudanganye dunia kwamba tuna democracy. Je, mmepanga nini kuhakikisha sio kwamba tu tunajitoa? That's the only way ya kusaidia Tanzania iweze kulazimika kuingia kwenye mabadiliko tunayotaka, sio tu kujitoa kwenye uchaguzi. Tunajitoa kwenye uchaguzi na uchaguzi hautafanyika. Now sort of being, ukiacha kuumizwa au kuwa tayari kuumizwa na kuumiza, tutafanya nini? Lazima tuwe na hilo jibu. Kama huna, tuko kwenye limbo kali sana. Ndio hivyo Shangazi Maria, nitaka kusema au nimalize kwa kusema au tutumie njia ya Nyerere ya kuhadaa wanafikiria nyewe wajinga, mnafanya mnaangalia wanachotaka kuwapa, mnapiga mahesabu, mnajua tutaweza kukimanuva namna hii and then huko mbele tutafanya hivi.
Shukran, asante.
So I don't know.
Yeah, it's a good discussion.
Otherwise kuongea tu kwa hasira ni bure.
Yeah, hasira wakati mwingine sio mbaya. Inaweza ikawa ni wanasema impetus. Haya, Mjahidi, naona mkono wako karibu, unataka kuchangia kitu?
Asante dada Maria, nasikika?
Bwana, uko mbali Mjahidi, sijui vipi hiyo mic yako
Leo wanaamua tu kila kitu kwenye hapo, nasikika?
hapo. Haya, haya, hapo sawa sawa, changia changia.
Nashukuru dada Maria, najua Tobias, nataka nimwambie kitu kimoja tu, kwa najua kaja hapa kutu comment labda mimi na kina Abdul Karimu na David Soka kama alimsikia, lakini huyu ni mmoja wa wale machawa wa asiwashe mic basi tunyamaza.
Mujahidi, kabla hujaendelea, Shangazi Maria, naomba nimhakikishie Mujahidi kitu kimoja. Mujahidi, kabla hujatoa matusi, subiri.
Huyu analeta uhuni wa
Ngoja
Mujahidi, ngoja nikwambie kitu.
Sauti ya Tanzania huku kwenye rumu nyingine,
ngoja, Tobias, Tobias, ngoja
Shangazi Maria, nitaka kumhakikishia kitu kimoja kabla hajaenda mbali, maana anaweza kusema maneno
eh,
huyu analeta uhuni wa hizo rumu nyingine huko, hajui kama watu
atayaregret.
Mjahidi, unanisikia?
hapa wako serious, tuko makini.
Mjahidi, haya, sawa Mjahidi.
Nani aongee, mimi au yeye?
Yani unasema hivi msiongee kwa wakati mmoja, kwa hiyo ndio nasema unanisikia kwanza.
Shangazi Maria, nilichokuwa nataka kuomba
Mimi nakusikia, nataka yeye amute mic yake, sasa shaongea.
Ah. Haya, ngoja Tobias, mwache amalize alafu utajibu. Haya, Mjahidi sema.
mimi, Shangazi Maria, ninachoogopa ameshindwa kunielewa, atasema maneno baadaye ambayo atajisikia vibaya.
We dada Maria, hebu mute huyo huyo, unamjua mie huyo, mwezi huyu dada
Ngoja mimi nimueleweshe nichomaanisha.
Ngoja basi Tobias, ngoja amalize utakuja.
Maria anakuja hapa kwa ajili ya ligi.
Sawa, kwa hasara yake.
Haya, Mjahidi, ulikuwa unasemaje?
Mi nasema hivi, dada Maria huyu kwanza humwezi huyu kwenye rumu zetu huko Sauti ya Tanzania na rumu nyingine, anajaribu kuziteka rumu za huko kwa sababu anatoa sana michango huyu, anataka watu wote waelekee mlengo kwake yeye. Lakini huyu usisahau, kwa kipindi cha Magufuli na Samia, huyu ndiye alikuwa anakuja YouTube na video zake. Huyu alifika kipindi mpaka kumwita Magufuli mbwa, lakini ilikuwa anawaambia Watanzania hivi, Watanzania, mpaka lini mtaendelea kunyanyaswa na huyu mtu? Huyu alitoa mpaka matumizi ya silaha. Ndo mimi kipindi hicho nikaanza kujua silaha. Huyu alisema tutumia RPG kusimama katika maeneo fulani porini, tumshuti Magufuli, tumuue huyu huyu huyu. Alikuwa anakuja kila aina ya picha kwenye YouTube, na kipindi kile alikuwa ni yeye na Kigogo. Aliteka sana mtandao wa YouTube kwa ajenda zake nzuri, tuliamini kwa sababu Magufuli alikuwa anatuumiza na Samia. Huyu alitufundisha kila aina ya silaha. Katika watu aliwafundisha silaha kuzitumia tumuumize Magufuli, mmoja wapo ni mie. Nimefanya mafunzo ya silaha alikuwa anazitaja yeye kwenye mitandao YouTube, na tunamfuatilia sana. Sasa atuambie, kipindi kile anafundisha watu kutumia silaha kumuua Magufuli na kumteka katika misafara yake. Je, alikuwa kavuta bangi kipindi kile? Kalewa pombe? Leo mbona kaja tofauti? Au sio yeye tena huyu huyu? Dada Maria, sikiliza nikwambie kitu. Unajua Watanganyika mna tabu sana. Huwa mimi nasema ukweli tu. Kama huyu alikuwa na msimamo kipindi cha Magufuli mzuri na akawashawishi watu kubeba zana, na mmoja wapo ni mimi. Nilijifunza mafunzo hayo, hajui tu, na mara nyingi huwa namwambia, mbona leo unakuja tofauti baada ya kuona tukizungumza Mbowe, tukizungumza Chadema, au kwa sababu na wewe ni Mkanda, ni mtu wa Arusha, mbona unakuwa mtu wa ovyo? Tunakuja hapa kutoa michango yetu sisi.
Mshikamano toka uje hapa, suala la mshikamano hujauzungumza hapa. Wanakuja watu na hasira, vijana no. Hapana, ungetoa mchango wako na wewe dhidi ya mshikamano wetu, tunatokaje hapa? Kwa sababu siasa zetu ni nyepesi. Wanasiasa wametuahidi hichi, bado wamebadilika kimya kimya. Wewe ulitaki hilo? Dada Maria, huyu mtu vuta picha zake za nyuma na video zake zifuatilie. Alitushawishi sana kufanya fujo huyu na akatufundisha silaha za kutuzungumza. Mmoja wapo nilijifunza ni mimi kama hajui. Kwa hiyo dada Maria, kwambie kitu kimoja. Huyu mtu mtambue, hata kwenye hizo rumu nyingine huko, so Tanzania huko. Anatoa michango kucomment. Kuna kauli alizungumza huko, mimi sikuwepo kwenye hiyo rumu South Tanzania. Alisema kwa nini Chadema mnataka mshirikiano South Tanzania wakati kuna mtu kama Mjahidi anawaambia watu washike nyembe, wapige watu bisibisi. Chadema sio chama kipumbavu kushirikiana na South Tanzania wakati kuna mtu kama Mjahidi kuambia watu washike nyembe. Mimi nasema kushika nyembe kujitetea unapotekwa, unapovunjiwa nyumba yako, unapouawa, unapo watu wamekuvamia. Nazungumzia mimi kujitetea, na wanasheria washakuja. Mimi ninapozungumza mchango wangu mimi kujitetea dhidi ya kushika nyembe, wanasheria washakuja kwamba mimi Mjahidi uko ni sahihi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi kujihami na kujitetea dhidi ya watu kama hawa. Sasa huyu kaninoti mimi mpaka huko anazungumza vikao vya siri huko. Chadema hawezi kung'asa Tanzania kwa sababu kuna mtu kama Mjahidi anashawishi watu kupiga nyembe. Huyu ni mtu mmoja mpumbavu sana na mjinga. Na TL usiendelee. Nakwambia tena.
Basi basi basi
Wewe ni mmoja ambao Tanzania Nape kasema mrudi tena nchi hii. Sisi tuko ndani ya nchi yetu tunapigania taifa letu. Tunapigana na watu ambao ni waovu na ni wabaya na wanatuua. Na leo Dule Nyang'ani katanga kwa tweet anataka kuuawa. Ulijua hilo? Tunakuja tunazungumza hapa, anaanza kutuzungumzia upumbavu wako hapa. Shukrani dada Maria sana.
basi basi, Mjahidi, basi. Haya haya, nani Tobias, haya ongea.
Shangazi.
Asante Shangazi Maria.
Ngoja ngoja, Abdul Karim mwache basi amjibu, alafu nitakuja kwako. Ehe, Tobias.
Shangazi Maria, mimi wala sina haja ya kumjibu Mjahidi, amesha conclude aliyoyasema, ameshasema matusi anayotaka.
Mm.
Mimi nilichokisema ni hivi, na hata huko nyuma, ngoja nirify vizuri, kwa sababu mimi sio mtoto, sio mwenda wazimu, wala sio kwamba sijui nilichozungumza miaka hata 8 iliyopita. Nilisema hivi, madikteta wa Afrika, na mimi sio mpumbavu, kwa sababu najua kwamba nikisema kitu ambacho kinani implicate, hata Magufuli angeweza ku complain. Niko Marekani, lakini anaweza aka complain, akaweka complaint, wakani arrest. So nilijua nilichokisema. Nilisema hivi na narudia na nakiamini hicho. Huyu ananitukana, nilikuwa natamani niseme kabla hajaongea ili asiregret matusi aliyonipa, lakini ngoja mimi niongee vizuri. Shangazi Maria, nafikiri utanipa muda kwa sababu amenizungumzia hayo. Mimi hainiumi kwa sababu
No, unataka Mjahidi I regret, who are you? Who are you? Kwamba Mjahidi ana regret, who are you?
Eh, basi Luther, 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 subiri
Asituletee
Ah, shangazi anatakiwa
utapewa mic.
makande hapa huyu.
jitahidi ajielekeze shangazi.
Mwacheni aongee na yeye, mtapewa maiki. Ehe, Tobias, ongea.
kwanza, Shangazi Maria, kama umenisikiza tangu mwanzo, mimi nilisema kwamba ukiacha strength ya kunegotiate, ukiamua usinegotiate, ili kurudi tena kwenye negotiation lazima utumie some sort of power.
Ndio, ndio,
Nimesema hivyo, si ndivyo? Nikasema lazima upange njia nyingine ambayo ni ya kuhakikisha kwamba wanajua kwamba hawataweza tena.
ndio,
Nikatoa mpaka mfano wa Kenya ilivyokuwa. Sasa ngoja nirudie hicho Mujahidi alichokisema kwamba eti nimebadilika.
ndio.
Sijabadilika chochote, na narudia hapa kwa sababu najua naongea nikiwa ndani ya mazingira ya box la kisheria. Nilisema hivi, madikteta wa Afrika, nilikuwa namzungumzia Magufuli, lakini nikafika mahali nikapause, na hizo video mpaka leo zipo. Nikasema madikteta wa Afrika wanafikiria yale mambo ya miaka ya nyuma kwamba ukitaka kudili nao lazima upigane na majeshi ya nchi nzima. Nikasema no, ukitaka kudili na madikteta wa Afrika, kama wamefika mahali mnaona kwamba wanaumiza wananchi kwa kiwango ambacho you cannot tolerate them anymore, njia pekee ni kuwaondoa wenyewe surgically. Sikumtaja Magufuli, nilikuwa namzungumzia Magufuli ndio, lakini nilipause nikasema in general, na nilijua hivyo kwa sababu popote pale duniani watu wanataka wananchi wapiganie uhuru against the dictatorship. Sasa nikasema madikteta wa Afrika njia pekee ni kuwaondoa wenyewe surgically, na mpaka leo naamini hivyo. Unawaondoa kwa njia gani? Ndio nikatoa mfano, wanaweza kaa kwenye msafara, unaweza ukatumia RPG, you just hit their car, shoot and forget, alafu watakaobaki watasort out. Nilisema hivyo na ninaendelea kuamini hivyo. Secondly, Hata Shangazi Maria ulinisikia juzi nikisema hapa, mi siamini kwenye kupigwa na polisi mnakaa kimya.
Regret. Who are you by the way kumwambia mtu ataregret? Eh?